Kujachuga tena. Mama hapa naonekana mfupi sana. Ngoja nipande hapa ili nionekane mrefu. Tuende sawa. Sasa na wewe upande hapa tuende sawa Babu Zaka. Ah, tushuke wote chini. Tushuke wote chini. Babu Zaka hapa sasa. Tushuke wote hapa.
Okay.
Hongera.
Asante sana.
Alama moja sio mbaya.
Ya, sio mbaya na kwa sababu kuna michezo mingine mingi na hii mechi ilikuwa mechi heavyweight, ni mechi ambayo yote angeweza kupoteza. Sare fair. Yeah.
Imejidhihirisha tena kwa mara nyingine kwamba wanapokutana Singida Black Stars na Azam FC game inakuwa ni ngumu kweli kweli.
Yeah, zote timu nzuri. Yeah, so mechi inakuwa nzuri sana kama ilivyokuwa leo.
Lakini kwa namna ambavyo umeangalia mchezo, umekupa taswira gani kwenye michuano hii, kwa sababu Azam FC ndio mchezo wenu wa kwanza?
Ya, tuna mashindano mazuri hadi sasa. Mchezo huu umedhihirisha hilo kwamba mashindano ni mazuri, quality ya wachezaji, intensity ya game superb, maamuzi mazuri, kwa so mechi imeflow vizuri na tuna matumaini kwamba sisi tutatoboa, tutafika hatua ya nusu fainali inshallah. Mechi zijazo tutarekebisha makosa ambayo yameonekana leo.
Leo nimekusikia hapa unakiri kwamba maamuzi yamefanyika vizuri, huwadai waamuzi.
Kwanza kuhusu waamuzi, unajua hata kama mambo hayaendi sawasawa kwa waamuzi, hauna ambacho unaweza kufanya, sio? Na tumekuwa tukihubiriwa sana kiungwana, hautaki kuwashambulia sana waamuzi, kwa sababu ukiacha kwamba wao wamefanya makosa uwanjani, lakini hata timu zenyewe pia zimefanya makosa mengi sana, makosa mengi sana. Yani ingekuwa kila timu iko perfect, yawezekana tusingefungana kabisa au tungefungana magoli mengi zaidi ya haya, unaona, lakini makosa yakazuia magoli, makosa labda yakafanya watu wasifunge au ndio wengine wakapata magoli hivyo. So hiyo ni kawaida kwenye mpira lakini unapokuwa upande wa kuumia baada ya maamuzi mabaya, ndio wakati mwingine unakuwa na hasira, unasema hivi unasema hivi, kawaida kwenye mpira.
Lakini pia tuzungumzie ubora ambao anaendelea kuonyesha Jephte Kitambala Bola.
Bado sana kwa uwezo wake bado yuko kwenye kipindi cha kuzoea hali, kuzoea mazingira, kuzoea wachezaji wenzake, kuzoea vitu vingi sana yuko kwenye Jephte yawezekana ligi itakapofika katikati, yani labda kwa mfano kama mechi 15 za kwanza mechi tunaweza kutafuta mzunguko wa pili wa ligi, utaanza kumuona Jephte halisi. Sasa hivi bado ana struggle, yani bado hajakaa sawa sawa.
Yule na ubora ule bado hajajipata.
Bado hajajipata.
Ili ajipate anatakiwa afanye kitu gani au kitu gani ambacho unavyokijua Babu Zaka utuambie?
Kuna level yake hajafika bado. Level yake ambayo ipo hajafika bado. So anajitahidi kuja kidogo kidogo. Hata ukiangalia mechi za kwanza kabisa wakati tunaanza ni tofauti na hizi mechi zinavyozidi kwenda mbele. So atafikia kwenye top kabisa na itakuwa balaa kubwa sana tukoleta nchini.
Goli lake umelionaje lakini?
Ya, goli zuri, alijua kukaa kwenye nafasi nzuri. Jephte ni mchezaji anajua sana kusoma mchezo. Ile pasi ya Kanute iliyopigwa ndani ikamfungua Bela akawa anaingia. Yeye alikuwa bola anaenda, yeye akasimama nyuma. Unavyokuwa. Yeye ndo alikuwa striker namba moja pale juu. Kwa hiyo maana yake angeweza kutamani yeye kukimbia. Lakini akamwona Bela yupo kwenye spidi kubwa sana anakuja, akamwacha aende. Alafu akasimama nyuma. Goli la pili tunawafunga Simba ambalo samahani kidogo. Kuwataja tu unanipalia.
Pole.
Na nitawataja tu, mimi siogopi kupaliwa.
Kuwataja Simba tu unapaliwa.
Nitakutaja Simba tu unapaliwa.
Kuzungumzia.
Ah.
Pole.
Jamani, hebu mniache. Mniache niseme.
Wanakuja hapa wanashuka, siku si nyingi.
Wanashuka wana blanketi waje nayo tu yote. Sasa goli la pili lile. Wakati Saaduni anakwenda, Jephte ndio alikuwa na mpira, akampa Saaduni. Akaona Fei kaingia ndani, Nado kaingia ndani. Yeye akakaa nyuma anasubiri. Ndio kaida yake, ndio anasoma game hivyo. Game reading hiyo inaitwa. Ile cross ikapigwa, Fei akamdanganya yule, na ile kosa lile Fei lazima utamwambia usione wadanganya wenzako utakuja unapata dhambi. Akamdanganya yule mtu akalala chini. Sasa mtu akudanganya kidogo ndio mpaka ulale. Akalala.
Afanyeje?
Sasa ndio ulale kabisa, ulale chini kabisa, unataka kuchinjwa. Mpira ukaenda kwa Nado akafunga. Jefta alikuwa nyuma kiasi kwamba hata ule mpira kama Nado angeukosa, Jefta ishakuwa nyuma. Sasa ndio hiki kwamba ukiona mwenzako amepita unasubiri nyuma yake, kwa sababu msiende wawili, mtakwenda kugongana. Kilichotokea akafunga. Basic football.
Ndio umeona pia lile goli la Singida Black Stars bwana.
Ya, goli zuri.
Yule Gede.
Goli zuri sana. Zuri, sio finishing nzuri, finishing kama ya kawaida tu, lakini build up ya goli kwa nzuri sana. Kama la kwetu. Goli letu sisi, James Akaminko Jakabola aliuchukua mpira akiwa kwenye pressure ya watu kama watatu, kijiji kizima cha Singida kilikuja pale. Watu wa Singidani na watu wa Kindai. Unakujua Singida?
Hapana.
Kuna madimbwi ya maji kule Singida. Kuna dimbwi moja inaitwa Kindai, lingine Singidani. Sasa watu wa Singidani na watu wa Kindai walikwenda kumkaba Akaminko. Akageuka pale akawaacha pale pap, akasema endeleeni kuvua samaki kwenye madimbwi yenu. Akatoa akampa Kanuti, Kanuti ndo akapiga ile penetration pass. Sasa hiyo ni build up ya goli. Hata wao walifanya build up nzuri sana. Yule mfungaji alipewa pasi nzuri sana. Kwa goli limefungwa pale. Ile finishing haikuwa superb. Haikuwa finishing ya ajabu sana. Ila kitu kikubwa kilikuwa ile pasi aliyopewa yule mfungaji. Superb.
Idris Diomande yule katoa pasi.
Ya nzuri sana.
Mchezaji wa maana yule.
Hata saa mbovu kuna wakati nasema ukweli.
Unamaanisha nini?
Mchezaji wa maana, namaanisha mchezaji wa maana sana.
Himid Mao, nyota wa mchezo wa leo. Unajisikiaje?
Nataka kuangalia rekodi. Inawezekana mechi yake ya mwisho kucheza Mapinduzi pia alikuwa mchezaji bora wa mchezo. Nataka kwenda kuangalia vizuri rekodi. Lakini kama nakumbuka hivyo, mara ya mwisho anacheza Mapinduzi Cup, inawezekana ndo alikuwa man of the match pia. Nitaenda kuangalia, lakini all in all, hakuna kijiji kisicho na wazee.
Kimaanisha nini hiyo?
Ndo, yani vijana watupu hawawezi kujiongoza wenyewe. Yani lazima kuwe na watu waliowazidi umri kwa ajili ya kuwaongoza. Jamani, hapa hapa hapana, kwa sababu ya uzoefu. Mtu mwenye uzoefu sio kwamba hakosei, ila kaisha fanya makosa mengi maishani kwake. Kwa hiyo ni rahisi kutabiri kwamba hili ni kosa. Ni rahisi kuliona kosa wakati linakuja. So yeye anawaongoza wenzake kwa uzoefu, na unachokiona ni sehemu ya uzoefu wake, kitu ambacho amekifanya tangu anaingia Azam FC mwaka 2008 anakifanya hapa, unakiona.
Na watu wanaweza wakatafsiri vingine hapa. Hakuna kijiji bila wazee, wakasema kumbe Azam FC mna wachezaji wazee. Tunajua tena watu.
Ya, hamna shida. Kwani wakisema hivyo sisi tunapungukiwa nini? Ila ni kwamba hakuna kijiji ambacho hakina wazee. Wataka utafsiri hivyo watakuwa tu wameamua kutafsiri. Lakini huu ni msemo wa Kiswahili wa kawaida kwamba kwenye vijana wengi pawe na watu wenye umri mkubwa kwa ajili ya kuwaongoza. Of course nakwambia Himid ameingia Azam FC mwaka 2008. Unategemea atakuwaje? Hapa kwenye hii team leo katika kikosi chetu sisi kuna wachezaji wamecheza hapa wamezaliwa 2009. Kwa hiyo Himid aliingia uwanjani amecheza hii mechi akiwa na umri mkubwa kuliko, yani kuna wachezaji wamezaliwa wakati Himid kaishaanza kucheza. Sasa huyo mchezaji utamhitaji mzoefu. Ya, ni mzee.
Wakati lineup yenu ya Azam FC imetoka ile, kuna jina pale kwenye sabu, kuna mchezaji anaitwa Faisal Abdallah. Kuna watu wakaanza, Fei yupi tena? Azam FC hawa vipi wanatuchanganya? Wakaenda kuangalia.
Yule anaitwa Faisal Othman. Yeah, ana miaka 15 sasa hivi. Umeona wengine ninaokutajia, alikuwa angeweza kuingia. Ana miaka 15 sasa hivi. Yaani hiyo miaka 15 ni michache kulinganisha na muda ambao Himid kacheza mpira. Yaani Himid alianza kucheza huyu hajazaliwa. Si umeona eh? Ndo hao wengine ninaokutajia. So lazima umpe respect yake Himid. Sasa wachezaji kama hao unafanyaje? Sana waongoza, anakuwa anawaeleza vijana wangu, katika umri wenu mimi nilikuwa nafanya hivi. Yaani mchezaji ana miaka 15, yeye atamueleza mimi nilipokuwa na miaka 15 nilikwenda Brazil nikashinda kombe la dunia. Hivi unajua wewe kwamba Himid alikwenda Brazil akashinda kombe la dunia? Unajua?
Nadi mimi?
Himid nakwambia sasa ndio Himid nakutajia huyo sasa. Wewe unajua hilo, ushawahi kusikia hicho kitu?
Ndio nakusikia wewe.
Aha. Kwa hiyo Himid atakuwa anawaambia kwamba mimi nikiwa na miaka na umri kama wako wewe nilikwenda Brazil nikachukua kombe la dunia la Copa Coca-Cola.
Si mdogo dogo.
Himid alikwenda na timu ya Tanzania kwenda kushinda ubingwa kule. So ana mengi ya kuwafundisha wa vijana wadogo wadogo na kaka zao wadogo wadogo. Yeye ni kiongozi mkubwa sana.
Yote kwa yote mbungi ilikuwa ya kibabe sana.
Ya, mpira ulikuwa mzuri, tumeenjoy.
Tumeenjoy na bila shaka hata watazamaji wameenjoy. Hatujapenda matokeo sisi, lakini tumeenjoy mpira. Yeah.
Malengo yenu yako pale pale kwenye michuano hii?
Sio michuano hii. Sisi michuano yote ambayo tunashiriki, lengo letu ni kushinda ubingwa. Mashindano yoyote. Kama hatuna shida na ubingwa basi hatushiriki hayo mashindano. Kama tutakosa ubingwa mpira tumezidiwa, tumetolewa, lakini lengo ni ubingwa. So hata haya ni vile vile. Hata hii yenyewe umeipataje pataje na unajiuliza pia imekuwaje ikawa sare hii mechi. Lakini at least hii imeonekana. Ile mechi ile shot on target ya kwanza waliipata dakika kama ya 60 hivi sijui. Na ndio pekee hiyo moja. Yaani hawakuwa hata na shot off target, hawakuwa na shot off target hata moja. Walikuwa na shot on target moja tu. Umeona eh? So ilikuwaje wakapata sare ile mechi? Sisi tumetoka na shot on target zaidi ya 10. Kipa wao kaokoa magoli zaidi ya 8. Lazima utajiuliza kwamba nini kilitokea. Lakini at least leo wame pull up socks, wamecheza vizuri kidogo, wameonekana kuwa aggressive, walikuwa wanaitaka mashindano kweli kweli. So imekuwa hivyo, ni fair.
Kwa sababu mnaendelea kuongeza mashabiki wa Azam FC hapa Zanzibar, zungumza nao.
Zanzibar ni sehemu ambayo tuna mashabiki wengi sana tangu zamani sana. So tunapokuwa hapa tuko nyumbani, wanatulea, tuko nao kila siku na tutafanya kila tunaweza kufanya kuwafurahisha katika michezo ijayo na hatimaye tuchukue kombe letu.
Kila la heri.
Asante sana.